Moja kabla hajatoka Nicole, uliposti kitu kwenye mitandao na ukaposti kama things will be alright, alafu siku inayofuatia mwamba akatoka.
Yes.
Kuna design ulisaidia chochote kwa sababu ni mwanao, kuna majina mnaitanaga mazuri, labda uliwekeza chochote ama kuna nini ulifanya ama ni ulimpa tu moyo?
Actually kuna namna ambayo ninaweza nikashiriki kwenye maombi kama mwanafamilia kwa sababu ile ni familia yangu.
Yeah.
Lakini kusema kwamba nimetoa chochote, hapana. Nafikiri sheria, amefuata sana sheria. Unajua sisi watu maarufu tukishakamatwa bwana, hakuna kusema kujuana, kusema sijui simu ya huku na huku.
Simu nyingi.
Na siku hizi serikali yetu huwa inafuata protocol, yani kwamba unaenda kisheria, unapita huku, unapita huku, unapita huku, unatoka kihaki. Sio kwamba sijui utatoa mzigo ili utoke, hapana, hiyo haikuwepo. Ingekuwa ni vya mzigo na kutoka, yule asingelala, angekaa masaa yake mawili tungemtoa. Lakini kila kitu kimeenda on process na akatoka vizuri tu kwa kupitia nini, polisi wameangalia, mahakama imeangalia kwamba hapa huyu mtu anatakiwa, yani kila kitu kimeenda kwa hatua.
Walisema wanataka mahali fulani, yani kama new, ya I mean gharama aina ya pesa na dhamana.
Lakini hayo ni mambo ya dhamana.
Pale labda tukahisi labda ulivyoandika uliweka nyumba, hujaweka.
Na zamana nafikiri zamana huwaga inawekwa na zamana huwaga inawekwa nafikiri kwa ajili tu ya mtu. Unajua kuna watu wengine wahuni wanaweza
Kuwa na uhakika. Kakimbia.
kakimbia na nini na nini. Kwa hiyo nafikiri ndio maana huwaga wanafanyaga mambo ya zamani, lakini otherwise kila kitu kinaenda poa na tunafuata sheria na mambo yatakaa sawa. Na nafikiri Nicole nitamleta mwenyewe hapa aje ielezee vizuri kabisa.
Jembe langu kabisa lile.
Nice.
I like that.
So kwa situation yote ambayo imetokea nini ilivyoanza mpaka ikaisha, wewe una maneno gani hapo unaweza ukawaambia watu?
Yes. Actually, unajua kuna vitu vingine bwana ni vya kupotezeana muda tu. Sipendi kuongelea sana hivyo vitu kwa sababu ni vitu ambavyo mimi huwa na escape sana.
Yeah.
Of course kuna watu ambao hawana discipline ya pesa, lakini ndo maana wanafanya hivyo vitu. Si washangai, lakini inabidi kuna muda waangalie ni namna gani wanaweza kufanya vitu vyao ili visiwe na mambo ya kesi, sijui kutapeliwa na kadhalika. Kuna benki siku hizi watu wanaweka, kuna vitu sijui hizi za kuweka simu kwenye hela kwenye pesa, umeona?
Mitandao ya simu.
Kwa hiyo vitu kama hivyo watu wanatakiwa wafanye kuliko kumwamini mtu na kumpa pesa. Sio, unanielewa? Inavyosemekana kwamba ukitoa ile pesa sio unaongezewa. Kwa mfano unapokea milioni 14, wewe unaweza kuwa umeweka milioni 14 na nusu kwa ajili sijui kuna pesa za sijui kijumbe, sijui kitu gani kitu gani. Sasa unakaa chini unajiuliza, huyu ana akili timamu kwamba hiyo hela yake angeiweka yeye mwenyewe? Hela unayocheza kule kwa kijumbe sio siwaharibie wao na kazi zao, lakini hela unayocheza kule, kwa nini usiiweke wewe mwenyewe ukaisave wewe mwenyewe? Kwa sababu wewe unapocheza kule, kunapoiweka ile hela, mwisho wa siku unaipokea ile ile na inapungua kidogo, kwa sababu kuna malipo unatakiwa ulipe. Lakini mbali na malipo pia kuna namna ukichelewa, sijui wana adhabu zao, umeona? Usipolipa pia wana adhabu zao. Sasa hela yako wewe mwenyewe alafu inakutesa kivipi?
Wewe uchezaji huko?
Kwa hiyo mimi nafikiri mimi siwezi.
Wanasema eti hawawezi kukaa na hela.
Nishawahi mara moja.